Hello, habari. Nataka nikuonyeshe jinsi ya kujiunga na WorldSports14 Fantasy League. Unaingia kwenye Instagram yako, kisha unaingia kwenye ukurasa wa WorldSports14. Ukishaingia hapo, utakutana na link kwenye bio yao. Uta press ile link na moja kwa moja ile link itakupeleka kwenye kujiunga na WorldSports14 Fantasy League. Ukifika hapo utakutana na maelekezo ya kujisajili. Kama wewe ni tayari umeshajisajili uta login, ila kama bado hujajisajili utashuka chini hadi kwenye sign up. Baada ya hapo uta sign up. Ukishabonyeza sign up, yatakuja maelekezo uweze kujaza details zako, taarifa zako zote za usajili. Hivyo utaanza kwa kujaza majina yako World, na baada ya kujaza details zote hizi utabonyeza kitufe cha next. Ukishabonyeza next, utakuja kwenye ku create a new account, ambapo hapo utachagua klabu yako pendwa. Hivyo utachagua klabu ambayo unaishabikia, ambapo mimi nikachagua Huddersfield, ndio klabu yangu pendwa ninayoshabikia. Nitashuka chini na kubonyeza neno next. Nikishafika neno next, nikishaenda next, nitafika sehemu ya kuendelea kuhakiki akaunti yangu, ambapo nitachagua kama nakubali kupokea taarifa toka kwa klabu yangu na mambo mengine. Hivyo mimi nataka nipokee arifa hii, unaweza ukajaza hutaki kupokea arifa na mambo yako yakaendelea mbele napata, ila cha msingi ni ushuke hadi chini na kwenye ukubali kuwa umekubaliana na terms na conditions of Fantasy League, na hapa uta complete registration yako. Ukisha complete hivyo, utaambiwa asante kwa kujiunga, thanks for registering. Hivyo utahitajika kurudi kwenye email account yako kuconfirm kuwa wewe ndio umejisajili na kuactivate account yako kama hivi. Naingia kwenye email yangu, nitakutana na hiyo email ya Premier League iliyotumiwa hapo, nitaifungua na nikishaifungua nitakutana na jumbe ya activate account. Nita activate account yangu. Nikisha activate account yangu nitatakiwa ni login. Hivyo nitaanza ku sign in kama hivi, kisha nita login. Hivyo nikisha sign in na kuta option ya kuchagua wachezaji, nitakuwa nimepewa pound milioni 100 na natakiwa nichague wachezaji wa 15, magolikipa wawili, mabeki watano, viungo watano na washambuliaji watatu. Kwa ambaye atashindwa kuchagua wachezaji ndani ya budget hii, unaweza ukabonyeza auto pick na utachaguliwa wachezaji kiautomatiki na kikosi chako kitajazwa ndani ya bajeti yako. Hapa mimi nimebakiza paundi milioni 1.5. Ila kwa wale ambao wataona wanaweza kuchagua wenyewe, utaweza chagua, unabonyeza reset ili kurudi katika hali ya wewe kuchagua peke yako, na utaanza chagua wachezaji kwa kadri unavyotaka wewe. Kia utachagua wachezaji kwa kadri unavyotaka, una add player mpaka wote wanakamilika. Nimekwisha chagua kikosi changu, Na nimemaliza pesa yangu yote na sikuzidisha, nilitumia paundi milioni 100 kuchagua kikosi hichi. Hivyo nita enter squad yangu kwenye enter squad hapo, na itaniletea niandike team name. Nitaandika team name yangu, tunapenda chakula, hivyo nitaita Pizza Makulati. Favorite club, tutachagua favorite club hapo. Club yangu pendwa ni Huddersfield, na tuta sign in, ndio tunataka, na tutaendelea, tuta confirm tumekubali terms and condition, na tuta enter squad. Hivyo hiyo ndio timu yangu niliyoletewa hapo. Sasa nitakuja kwenye more, kisha nitakuja kwenye leagues, kisha nitakwenda kwenye create na join leagues. Nita join league, nita join private league, halafu nitaandika code za WorldSports14 Fantasy League, kisha nita join league. Baada ya hapo itaniletea WorldSports14. Nitakuwa nimekwisha kujiunga na ligi na nitakwenda kwenye my team, na kwenye my team nitaona timu yangu, na kwa chini hapo nitaona ratiba ya mechi zinazofuata na jina la timu yangu pamoja na timu ninayoshabikia na Classic League ambayo nipo, ambayo ni World Sports 14 Fantasy.